Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa neema ya Mungu naitwa Vivian Jonathan Mmari, mtawala wa kanisa la Efatha. Tunakaribia mwezi wa 10. Kama Mungu alivyoongea na mtumishi wake mtume na nabii Josephat Elias Mwingira ya kwamba kila mwezi wa 10 akusanye wana wa Mungu katika mji wa thamani, yaani Precious Center. Precious Center ni mji ambao Bwana alimwagiza mtumishi wake autenge kwa ajili ya watu maalum, kwa ajili ya matukio maalum, watu wa thamani kwa mambo ya thamani. Tunawakaribisha watu wa kabila zote, rangi zote, aina zote kuja katika mji wa Bwana ili kupokea yale ambayo Mungu ameyakusudia katika mwaka huu wa 2025. Ni mwaka wa kukaa kwenye nafasi. Isaya 55 anasema, je, una kiu? Huna fedha? Njoo unywe bila fedha, kiu yako iondoke. Kwa nini kutaabikia mambo yanayopita? Njoo upate mambo ya thamani, mambo ya umilele ambayo Mungu aliye baba yetu alitukusudia. Hivyo basi, kama mnavyouona mji huu wa Precious Center umeandaliwa vizuri kabisa. Kuna maji ya kutosha, umeme uko sawa, kila mkoa umeandaliwa eneo lake la kukaa, na wale wa nchi za nje wameandaliwa maeneo yao ya kukaa, ili kila mmoja aweze kukaa vizuri, aweze kutulia, apate amani, apokee kile ambacho Mungu amemkusudia. Katika mji huu wa Precious Center, sio kila mtu anaingia tu kwa utaratibu wake. Kuna utaratibu maalum ambao umewekwa. Wanajiandikisha katika mikoa yao na wanakuja wakiwa na beji zao, then wanaripoti getini. Getini wakishapokelewa na maaskari wanapelekwa kwenye eneo lao husika. Wale wa nchi za nje kuna dawati lao liko chini ya Mtume Urasa na namba zake mtakuwa mnaziona katika mtandao yetu. Kwa hiyo kila anayetaka kuja, ambaye Bwana amenena naye, ambaye Bwana amemkusudia, karibu uje. Lakini wale wenyeji wa ndani ya nchi wana ripoti kwa kiongozi wao ambaye ni Mchungaji Stella Mapunda, naye namba zake zitakuwa zinaonyesha katika TV yetu. Kila mtu atakaa pale alikokusudiwa. Maeneo yote yameandaliwa vizuri. Watoto pia wameandaliwa maeneo yao maalum ya kukaa. Watakuwa na walezi maalum, watakuwa na vipindi vyao maalum, watafundishwa vile vinavyowapasa. Kwa hiyo wataangaliwa vizuri mpaka kusanyiko likiisha, lakini kila jioni watarudishwa kwa wazazi wao. Ninakukaribisha katika mji wa Bwana. Njoo uteke unywe, kiu yako itakoma. Karibu sana.
Precious Center Kibaha. Hili ni bonde la kukata maneno. Usikose.